Namuonesha mambo, kayaona mambo.
Wengine wanalia kuondoka, wengine ndio kwanza wanaendelea kushangilia. Miaka 33 ya kukaa pamoja kama mwili mmoja, kukaa pamoja, mambo ya kusemana, kununiana humo ndani, mambo ya kuvimbiana wameyavumilia kabisa. Pembeni yangu ni naye hapa bwana amesimama kiume kabisa, kaenda hewani mzee kabisa. Wanakuita nani?
Kasim Ali Nonge.
Kasim Ali Nonge. Leo unasherehekea miaka 33 ya kuwa na Bi Rehema.
Ndio.
Katika sikia sikia zangu nimekusikia unamfananisha na namba 9. Namba 9 anakuwa na sifa gani?
Anakuwa na sifa ya uchezaji mvumilivu na anavumilia mambo yote. Naona ndio sifa zake hizo.
Katika MC alikuchokoza hapa, akasema wewe unaitwa Kasimu, ongeza mke mwingine hata kama leo umevalishwa pete mara ya pili.
Ndio.
Ukasema wa nini mimi? Kwa nini hasa? Rehema ana sifa gani ambazo ukikaa ukifikiria unasema hamna mwingine zaidi yake?
Kule ni kuhangaika tu na roho. Lakini hakuna chochote ambacho kinakuwepo, yani zaidi ya kuhangaika na roho tu. Roho tu, kuhangaika na roho basi.
Unaambia neno gani wanaume ambao wana wake zao lakini bado wahangaika kila siku wanaona kuacha naona kuacha?
Wawe wavumilivu tu kama sisi tulivyokuwa sisi. Yani wawe wavumilivu tu. Kuwa na mke mmoja mkipendana inatosha.
Kweli.
Kabisa kabisa. Kuwa na wake wengi wa nini?
Kuna watu wanasema eti haiwezekani mwanaume kuwa na mke mmoja.
Ule ni uchu tu, kama mtu anapenda kula nyama sana uchu wake basi. Kabisa.
Katika miaka 33 yenu ya ndoa, kuna jambo gani ambalo lilitokea ukasema jamani ndio hivyo tu nampenda sana Bi Rehema lakini ili jamani ili mbona sokeseke ni mtihani mkubwa kweli kweli?
Sekaseka lipo nyingi tumetokana, ndio maana kama ukiona mtu kazeeka au kuwa mtu mzima kavumilia mengi ndani ya nyumba. Lakini sio kisa cha kuachana, maana swala la kuachana halipo. Swala la kuachana halipo.
Bi Rehema, mume tumemsikia, Bwana Kasimu anakutaja wewe tu. Kila akienda kila akirudi hakuna kama wewe. Bi Rehema, umempa nini Bwana Kasimu?
Mapenzi tu, kumpenda sana, kumheshimu, kumjali, kumthamini kama mume, kumwandaa.
Kumwandaaje?
Akirudi mume ana heshima, unajua unampokea mume wangu, kapata kakosa, ndo mumeo
Wanasema sasa hivi ukuvumilia wanawake wa siku hizi. Hatutaki hayo mambo, tunataka haki sawa. Akiuziwa kidogo huyo usingo mama wamekuwa wewe neno gani la kuambia miaka 33 ndugu yangu na kifua hatari dadangu mwenyewe.
nyumbani. Kifua changu kizito, na ndio maana nimekaa paka leo. Kuvumilia, kumpenda mumeo, kupenda ndugu za mume, kuwa na heshima, kumjua huyu mume wangu karudi, nafanya nini? Sio mume wako anarudi unamwacha, wanaitaga wenyewe, wana jina lao, shida hiyo.
Dada kazi. Shida imeingia.
Shida imeingia.
Katika kumvumilia hapo kwenye uvumilivu. Hao wanaume nao wana mambo yao mengi sana kweli kweli.
Nalijua.
Wewe umevumilia vingi sana mpaka miaka 33. Tunaweza tukasema sasa unaweza hata ukawashauri watu ambao ndio kwanza wanaingia au wengine wapo wanaona mambo magumu watoke. Unawashauri nini wanawake ambao yani wanatamani kutoka lakini jamani naomba vumilieni, mbona mimi nimeweza?
Mimi nimeweza, kwanza nilikuwa napenda mume wangu, pili napenda kizazi changu. Kwa hiyo kuona kuondoka kwa mume wangu kwa jambo dogo sio kweli. Hapa naangalia hatima ya Mungu. Nianze mimi, aanze yeye basi.
Wale manyakunyaku ambao wanamwangalia Bwana Kasimu kwa jicho lingine.
Wale mikomwe na michogo wake kwa kutulia, mimi ndo nitabaki kwa namba 9.
Nyankomwe. Namba 9.
Nacheza kote kote.
Hiyo jina umejipa mwenyewe, anakuambia kila siku.
Kanipa mume wangu.
Namba 9.
Mimi namba 9.
Kati, pembeni na juu upo.
Nipo.
Nimeona bwana umempa 10,000. Mali yake ilikuwa shilingi ngapi mpaka kwa mmalizia leo 10,000 jamani, mbona ulifanyia hivyo?
Mahari na kila kitu chote tulikuwa tumekubaliana ilikuwa shilingi 40,000 nilipokuwa nimeoa. Kwa hiyo nikatoa 30,000 ikabakia 10,000 mahari yake.
Zamani 40,000 ya zamani mpaka kama kukadiria sasa hivi na kwa kiasi gani?
Sasa inaweza kuwa kama labda kwenye 800,000 au 800,000, 700,000, 600,000, nataka hivyo. Sababu 40,000 ya zamani ilikuwa na maana. Ilikuwa mali. Sasa hivi hela sio mali.
Kweli?
Sasa hivi mwanamke anaolewa milioni, milioni 2, milioni 3. Sisi tulioa kwa shilingi 40,000 tu.
Na mnadumu miaka 30 na ngapi?
Ndio hii mpaka leo tu. Na wajukuu wa 8.
Alafu watu wanaoana kwa milioni, milioni 2 alafu baada ya wiki tu.
Hapo wanatupia na magunia.
Kwa hiyo unataka kutuambia mahari ikiwa ndogo ndoa inaweza ikadumu?
Sisi watu wa zamani tulikuwa na uvumilivu. Vijana sasa hivi hawana uvumilivu.
Unahisi kwa nini hawana uvumilivu?
Wewe ukirudi yeye akiwa mkali wewe unatakiwa ujishushe. Akiwa mkali yeye, mimi yeye anajishusha. Kwa hiyo mnaishi hivyo.
Na Kuna umwamba.
Hakuna umwamba katika ndoa. Kufanya umwamba basi matupiana magunia.
Katika pia umemtunza mkeka, umesema kwa ajili ya kuswali.
Tushakuwa watu wazima.
Mmefanya mengi, mnatakiwa mswali. Kwani Birema uswali shoga yangu?
Inshallah na swali.
Wewe?
Kuanzia leo nitaswali kwa niaba ya mume wangu na kwa kumuogopa Mwenyezi Mungu.
Mimi bana sijapenda bado. Nataka uambie neno manyakunyaku. Leo watu roho zimewauma, umevalishwa gold shoga yangu.
Na wa dhahabu original.
Miaka 33 alafu mtu kakuchumbia leo upya mbele ya hadhira. Naambia uwachambie wanyakunyaku wasikie. Mimi sijapenda bado, sio kipole pole hivyo. Mtoto atemeke wewe.
Wazazi wangu kituko kitakuwa kipendezi.
Okay.
Kuna wazazi hapa wangu, ndugu zetu wenye heshima itakuwa. Lakini wenyewe nadhani wanajijua. Wale wanaoitwa mikoma wanaopenda kuchukua mume za watu. Mimi sitoki na sitokewi.
Nakwambiaje? Wewe ambaye ndo kwanza unaingia unataka kutoka, baki hapo hapo. Wao wameweza miaka 33. Wewe unashindwa kwa ajili gani? Unaambiwaje zamani 40,000 ya zamani sawa sana sasa hivi 1,800,000. Lakini zamani 40,000 wamedumu miaka 33. Wewe uliolewa kwa 1,000,000, baada ya mwezi mmoja unakimbia ndoa. Maana yake hivi, pesa sio mali. Niite dada yako Zainab Nyasenga Bikiguna Corporate Mbeya. Napenda umbea kuliko kula. Ukipenda niite mke wa balozi. Nilikuwa juju hapa Tuangoma kwa matajiri kabisa. Miaka 33 wote Temeke, ndoa hiyo hapo tuangalie. Kwaheri kwa sasa mpaka wiki ijayo.